Leo hii kwenye stori za kitaa. Mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, mambo vipi popote ulipo, na hapa ni media yako janja inaitwa B Mamba TV yenye kubwa habari zenye kuna uhakika ndani yake, na bado tupo nayo ya K1 ambapo bana kuna ugawaji wa vitu mbalimbali kwa wanavileji ama kwa baadhi ya watu kama vile wazee, na hapa tuna mkuu wa kijiji ambaye ni DEVILAGE mwenyewe. Pia mengi zaidi sana ambayo yanapitika hapa na mpangilio umekuwaje na utapangiwaje, au sio bana? Jioni umeshindaje?
Salama, tupo kabisa vizuri hapa kwenye kijiji cha K1.
Ndio kabisa, amani imetawala.
Yaani hapa furaha nyingi sana.
Okay. Naona hapa kama kuna maandalizi ya ugawaji wa baadhi ya vitu fulani. Hivi vitu vinahusu wanani vile ambao watavipokea hapa?
Asante. Huu ni msaada ambao umetumwa na vijana wetu walioko nchi ya tatu huko Marekani, ambao wameona vizuri sana kuweza kusapoti kijiji chao kwa kipindi hiki cha masikukuu.
Ndio kabisa. Kabisa.
Ndio wakaagiza pesa 2,700,000 tununue ng'ombe watatu.
Okay.
Wakaagiza pesa 700,000 ili tuweze kununua mchele. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo viko hapa vinagawika kwa kijiji kizima cha K1, yaani kila plot itahakikisha imegusa kidogo.
Ndio. Kijiji kizima, ndio. Ya, tukisema kwamba kwa upande ambao wa tuseme wana kijiji ambacho watakwenda kupokea vyakula hivi ambavyo watu wanakwenda kuviona hivi, ni kama kiasi gani ambacho watakwenda kukipata kwa upande wa chakula ambacho ni mchele pamoja na nyama kwa upande mwingine?
Ndugu mtangazaji, baada ya jitihada mbalimbali za utafutaji ya msaada huu, ilionekana ya kwamba tumefikia kiwango cha mchele tumenunua kilo 432.
Okay. Ndio kabisa. Okay.
Ukigawa huu mchele zile kilo 432, ina maana kila ploti moja ya K1 itapata au itakwenda kufaidi kilo 2 za mchele uliopimwa vizuri kabisa kwa ufasaha na kwa uaminifu.
Kabisa. Mchele. Kabisa, ndio.
Na kwa upande wa mboga ambayo ni nyama, baada ya kwenda kuzichambua kule na kukata, tulibahatika kupata zaidi ya kilo 300 ambazo tutakwenda kugawa, kila plot itapata kilo 1.5.
Okay. Okay. 300. Kilo 1.5.
Hiyo ndio msaada ambao tunakwenda kuutoa na kuugawa kwa kila plot kwenye mgao huu.
Kama hiyo.
Asa watu kabisa tunaona nyuso gisi wamefurahi na wameagiza kwa niaba ya kijiji, mimi kama mwakilishi wao niweze kusema asante sana na shukurani kwa vijana wetu, na moyo huu wa upendo, moyo huu wa kukumbuka kijiji chao usiishie hapa, uweze kuendelea kwa minajili ya kuweza kudumisha mshikamano na umoja katika idara nzima yetu ya ukimbizi hapa.
Ndio tunaona. Okay. Kabisa. Kabisa. Okay. Na umoja, ndio. Ndio. Hivi vijana ambao waliweza kufanya kitu kama hichi ambacho ni kikubwa, mna muda gani hivi mpo nao ama wana muda gani huko nje ya nchi?
Hawa vijana waliondoka, ndugu mtangazaji, ni muda mrefu.
Ndio.
Baadhi wako tayari miaka 5, wengine wako zaidi ya miaka 5 na wengine wako chini ya miaka 5 kama miaka 3.
Kabisa.
Ndiyo.
Kweli. Hivi tukisema wewe kama mwongozi wa kijiji ama mwenyekiti wa kijiji, umejisikiaje wa vijana wako ambao wameweza kutoka hapa hapa ambao umewalea wewe kuweza kufanya kitu kikubwa kama hichi?
Kwa kweli hata na mimi moyo umejaa furaha, hata uso mwenyewe unaonyesha ya kwamba kwa kweli ni furaha wakati mtu unapokuwa na vijana kama hawa na wanakumbuka kufanya kitendo kama hiki kwa muhula wangu huu, ni kitu cha kuleta faraja sana na kuweza kufurahisha kwa kweli.
Kabisa. Okay. Ndio kabisa. Okay.
Tunawashukuru sana.
Kabisa.
Ndiyo ndugu mtangazaji.
Hivyo hawaruhusiki hata kutajwa majina kabisa.
Wale vijana mimi labda ningesema ya kwamba kwa sababu hawajatoa uzui wa majina yao kutajwa, niko nao watatu ambao walinipigia simu, alafu na wenyewe wakinipigia usiku kuniongezea orodha ya wengine, kwa sababu wako wengi kabisa.
Okay. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Bado namfahamu kijana Idi, bado tunamkumbuka kijana wetu Heri na kijana wetu ambaye ni Kado Bukuru, na orodha yao ni ndefu.
Okay. Kabisa. Kabisa.
Nafikiri ya kwamba ndugu mtangazaji, tutakwenda kuisoma baadaye na Nitakurushia kwenye simu.
Okay.
Asante sana.
Au sio?
Okay.
Hivi unaweza ukawaambiaje wanakijiji na watu ambao wanakwenda kutazama kupitia Bimamba TV kwa siku ya leo kupitia ugawaji wa?
Mimi kwa upande wangu niombe tu ya kwamba kwa wanakijiji wote wawe watulivu, waweze kupokea huu msaada kwa hali ya utulivu na furaha, kwa sababu kitu kama hiki sio kitu cha mchezo, ni kitu kizuri sana na kimechukua gharama kubwa.
Ndio. Ndio. Okay, bana, huyu hapa ndio mwenyekiti wa kijiji ambao ni DEVILAGE kiupande mwingine ambaye amesimamia protocol nzima ya ugawaji huu hapa wa mchele pamoja na baadhi ya nyama kwa wanakijiji wote ambao wanaishi katika kijiji cha K1 ama unaweza ukaita KA. Hivi kwa watu ambao wakufahamu wanaweza kufahamu kama kwa majina gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina tu naitwa Majombo Kiza Manase.
Ndio.
Hilo ndo jina langu ambalo linafahamika hapa kambini.
Kabisa. Asante sana kwa muda wako mzee wangu.
Asante sana na niwatakie na nyinyi watangazaji shughuli njema. Asante.
Asante sana. Okay bana, hii hapa ni Bimamba TV na mtangazaji wako Kevo TZD Mr Content. Sasa nyuma kamera tupo na Mchina Mosi ambao anamuita Mr Mavumba. Na bana, na hapa kabisa tunavyoona bana, kulikuwa na kuna shughuli ambayo itakwenda kufanyika muda si mrefu kama dakika chache zinazokuja, ambayo itakuwa ni ugawaji wa baadhi ya vyakula kwa wanakijiji wote wa K1. Au sio bana? Cha muhimu ili uweze kupata update zetu kwa ujumla zaidi sana, fanya kutembelea channel ya Bimamba TV YouTube iweze kusubscribe, kulike pia na comment video zetu, au sio? Tukutane for the next time. Ciao.